Jambo, hello, welcome to today's class. This is Naomi, and today we are going to learn a few. Yeah, so let's go direct into it. Let's go, let's just start. Yeah, karibu sana. So our first is kati. Kati. Kati means between. Between. Kati means between. So I'll give a sentence like, usije kati yetu. Usije kati yetu. Usije kati yetu. This is maybe two people who are in love and someone else has a problem about that relationship. So you want to tell them that you don't want them to interfere with your business. So you will tell them, usije kati yetu. Usije kati yetu. Sisi tunapendana. We love each other. So don't come between us. Usije kati yetu. Yeah, usije kati yetu. Another word is chini. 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 Chini means down. Chini means down. Chini. So this is up to chini. Chini. So we have juu, which is up, and chini, which is down. Juu, which is up, and chini, which is down. So let's give an example of chini first. Let's give an example of chini first. So I'll say maji yalimwagika chini. Maji yalimwagika chini. Maji yalimwagika chini. Maji yalimwagika chini. Then juu, we can give an example and say, so maybe you want to harvest an orange, but the tree is a bit high, so you can't reach the fruit. So you'll say, tunda liko juu sana. Tunda liko juu sana. Siwezi fika. Tunda liko juu sana. Liko juu sana. So another word is nyuma. Nyuma. Nyuma is behind. Nyuma. Nyuma. So we can say vijana tusiachwe nyuma. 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 We have to go forward. So tusiachwe nyuma. Let's go forward. Tusiachwe nyuma. Another word is mbele. Mbele. So mbele will be ahead. Mbele will be ahead. So we can say lazima tuendelee mbele. Lazima tuendelee mbele. Lazima tuendelee mbele. Lazima tuendelee mbele. Hatutaki kurudi nyuma. Hatutaki kurudi nyuma. Lazima tuendelee mbele. Masomoni lazima uendelee mbele. So another word is ndani. Ndani. Ndani means inside. Ndani means inside. So we can say kiti kilikuwa ndani. Kiti kilikuwa ndani. Nilikipata ndani. Kiti kilikuwa ndani. So there is also nje. Nje. So nje is outside. Nje is outside. So you can say twende nje tuongee. Twende nje tuongee. Twende nje tuongee. So maybe you are inside a room and there's so many people and you want to talk to this person, just you and them. So you can say twende tuongee nje. Twende tuongee nje. Another word is katikati. Katikati. Katikati is in between or in the midst, yeah? Katikati. So we can say wewe utaketi katikati. Wewe utaketi katikati.
So maybe there are three chairs and there are three people. So you want to allocate each person where they would sit, yeah? So you'll tell one to sit on the other side and the other one on the other side. Then you'll tell the person remaining, wewe utaketi katikati. Wewe utaketi katikati. Wewe utaketi katikati. So another word is kando. Kando. Kando means on the side. Kando means on the side. So maybe you're a teacher and there are so many students trying to consult you and you want to talk with one at a time. So you can tell them, tafadhali simameni kando kwanza, nitawafikia. Tafadhali simameni kando kwanza, nitawafikia. So we can talk about prepositions from those words. We can talk about prepositions from those words. So we just add ya and it becomes preposition. So like kati ya, katikati ya, kando ya, then that becomes preposition. So let's give examples. So we can have like a dad, mom, and a kid. And the kid sits between the mom and the dad. So we can say mtoto ameketi kati ya mama na baba. Mtoto ameketi kati ya mama na baba. Mtoto ameketi kati ya mama na baba. That is kati ya, between. Kati ya, which is between. Then we can say mama ameketi kando ya mtoto. Mama ameketi kando ya mtoto. Mama ameketi kando ya mtoto. So that's beside the child, because the child was in the middle, then the dad and mom. So mama ameketi kando ya mtoto. So another word is ndani ya. Ndani ya. So I can say kitabu kiko ndani ya mkoba. Kitabu kiko ndani ya mkoba. Kitabu kiko ndani ya mkoba. So we can say juu ya. Juu ya is above or on top of. So we can say tunda liko juu ya mti. Tunda liko juu ya mti. Tunda liko juu ya mti. Then we can say chini ya, chini ya, and we can give an example and say simba amelala chini ya mti. Simba amelala chini ya mti. Simba amelala chini ya mti. So another one is mbele ya. Mbele ya. So we can say mwalimu yuko mbele ya darasa. Mwalimu yuko mbele ya darasa. Mwalimu yuko mbele ya darasa. We can also say nje ya, nje ya. So we can give an example and say tumepanda maua nje ya nyumba. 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 Then we can say nyuma ya. Nyuma ya. Nyuma ya is behind, yeah? Nyuma ya is behind. Another one is katikati ya. Katikati ya. And we can say raisi yuko katikati ya raia. Raisi yuko katikati ya raia. So maybe he's giving a speech. The president is giving a speech and is with the citizen. So raisi yuko katikati ya raia. Raisi yuko katikati ya raia. So thank you so much for watching, and I'm hoping to see you next time. So don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to push that notification button so that wherever there's a video you don't miss out. And let's ask questions, let's comment so that we can learn together. So I wish you a good night, a good day, a good afternoon, a good morning, and kwaheri.
Kwaheri.